Mwanafunzi Kennedy Erick wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Sorenyi ya mkoani Arusha ameonyesha umahiri mkubwa katika uchambuzi wa soka baada ya kuchambua vilivyo mchezo huo wa fainali. Timu ya Azam Sports yenyewe imemtembelea mwanafunzi huyo nyumbani kwao eneo la Kwa Mrefu Arusha, na hii ni taarifa yao.
Arusha sasa ndio mambo yote, ikiwa inasubiri kwa hamu mtanange wa fainali ya kombe la FA, Singida United dhidi ya Mtibwa Sugar. Na hapa nilipo sasa ni katika eneo la Kwa Mrefu jijini Arusha, nje kidogo tu ya Arusha. Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja, kutazama kipaji cha kijana Kennedy, mchambuzi mahiri wa soka katika eneo hili. Na hapa ambatana nami kuendelea kukufunulia yale ambayo yamejificha hapa jijini Arusha. Nakutana na kijana Kennedy ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Sorenyi hapa jijini Arusha. Kennedy, ilikuwa kwaje mpaka ukaingia katika haya masuala ya uchambuzi wa soka?
Ilikuwa naangalia mtu kama Ahmed Ally na Ali Mayai kwa sababu ukiangalia kiwango chao ni kikubwa sana wanavyochambua mechi, na Ahmed Ally ni mtu mmoja maridadi sana kwenye kuhusu kuchambua mechi.
Sasa kuna mechi ambayo inakuja ya kombe la FA ambayo itapigwa hapa jijini Arusha, Singida United dhidi ya Mtibwa Sugar, Sheikh Amri Abeid.
Singida ana kikosi kizuri sana sababu ukiangalia hapo golini kuna mtu kama Nandi Batezi, kuna kwa Faza Coutinho, kuna huyu mtu kama Usengimana, kuna Simbu, kuna mtu kama tena huyu Deus Kaseke na wengine. Mtibwa msimu huu wenyewe wao wako vizuri, lakini ukimwangalia wana watu kama hao wakina Muhammad, wana mtu kama Saidi na kuna mtu bado tena wanamuita Rashidi. Mtibwa wao kitu kinachowauza ni mabeki. Mabeki imewauza msimu huu kwa ajili ukiangalia yenyewe mechi na Azam ilikuwa gemu ni draw, ndo akaenda kwenye mapenati, Azam wakazidiwa kwenye mapenati, ndo akaja akapata nafasi ya kwenda fainali Mtibwa.
First time naonana naye alikuwa akiniomba baadhi ya mechi, unajua napenda kuangalia, lakini sometimes uchumi nao unakuwa unasumbua. Kaka nilipie, na kwa kweli nimekuwa nikifanya hivyo mara nyingi. Nikitokea tu naambia bwana wewe usitoe chochote, mimi nitatoa.
Anaweza kukuambia mchezaji fulani leo hayupo kwenye timu fulani, mchezaji fulani leo ni majeruhi, unashangaa amejua wapi, wakati nyinyi watu wazima amfahamu.
Yaani kuanzia Kennedy ameanza mambo ya mpira akiwa na miaka 4. Yaani babaka akiondoka anamwambia naomba uniletee magazeti ya mchezo, analetewa. Alafu kwenye TV anapenda kwenda kuangalia mpira, na siku akisikia sehemu ambao kuna mpira, Kennedy kabisa anaamka anaenda kuangalia mpira mpaka saa ya kuisha ndiyo anarudi nyumbani.
Tunasema hivi, karibu Arusha Juni 2 mwaka 2018, uwanja Sheikh Amri Abeid kushuhudia mtanange kati ya Singida United na Mtibwa Sugar. Mimi ni Ramadhan.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.